Soma basi.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume mtu nyumbani kwa babangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie.
Na kuomba. Na kuomba. Tume mtu nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa nina ndugu watano kwenye familia ya baba ambao tumezaliwa wote, awaambie
Yes. Yes. Wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
wasije na wao wakafika mahali hapa penye mateso.
Ibrahim akasema, wanao Musa
Ibrahim akamwambia wanaye bulldozer.
Ibrahim akasema, wanao mwamposa na waumini na manabii wengine wawasikilize hao
Ibrahim akasema wanaye mwamposa na wahubiri wengine. Kwa kawaida nasoma Ibrahim akasema wanao Musa na manabii, ndio ujue ilikuwa ni kipindi cha Musa.
na manabii. Yes. Yes.
Notice it was the time of Moses.
Yes. Oh yes.
Hii habari ilikuwa ni kipindi cha Musa akiwa duniani.
This news was on the time of Moses while he was still in the world.
Yesu anaongea agano la jipya.
Jesus was speaking in the New Testament.
Amen.
Wanao Musa na nini?
Na manabii wengine
They have Moses and prophets.
Aha. Na wawasikilize wao.
wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahim, lakini kama yes, kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Akasema la baba Ibrahim. Anamshawishi Ibrahim kwamba kama akitokea mtu aliyekufa aliyetoka kwa wafu watatubu.
Akamwambia, wasipomsikiliza mwamposa na manabii wengine hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia wasipomsikiliza mwamposa na manabii wengine hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu.
Yes.
Rudia tena isome hiyo, wasipowasikiliza
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Musa na manabii hata mtu akifufuka. Leo ukiisoma tunaisoma hivi.
When you read today, you read this.
Akawaambia wasipomsikiliza mwamposa
He told them if they won't
Yes.
na watumishi wa Mungu wengine
listen to Moses and other servants of God,
Yes.
hawatashawishiwa
Yes.
they won't be, even when
hata mtu akifufuka leo.
Yes.
somebody raised today.
Oh yes.